KTN News.
Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta ameipa changamoto serikali ya Rais William Ruto kuwahudumia Wakenya na kulipa deni la ahadi iliyowapa Wakenya na kukoma kumtumia kama kisingizio cha mapungufu yao uongozini. Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa akizungumza alipoandamana na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa hafla ya kuchangisha pesa katika kanisa la Full Gospel eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, amesema hatishiki wala hababaishwi na kwamba atasalia kuwa mwanachama na mfuasi wa muungano wa upinzani wa Azimio la Umoja. Aidha, ametoa wito kwa viongozi kusimama kidete kwa wanachoamini kuwa kwa manufaa ya wananchi.
Na sio kwa sababu naogopa, don't think mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa, kama mama akikataa kuzaa, oh, unajua Uhuru sasa mimi sijui, lakini tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye anaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. If we are being led by the spirit of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for what we can do for the people that we lead.
Naye naibu rais Rigathi